Ufanyaji kazi. Nami kwa heshima na taadhima nataka nimlete kwenu Dr. Elie. Makofi tafadhali pale nyumbani Evansi. Dr., habari ya wiki iliyopita?
Tunamshukuru Mungu tu salama kabisa. Na kwenu?
Kwetu ni salama. Wiki imeendaje?
Salama kabisa, Mungu yu mwema.
Napendeza sana.
Kama wewe. Asante sana brother.
Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tunatia msisitizo na tulipromise kwamba tutakuja na kigezo maalum cha kuzingatia ili mtu ukae mkao wa majibu katika uokovu aswa, kwani kuna changamoto kubwa katika terminology. Tunaposema uokovu, kuna changamoto mtaani. Enzi zile ilikuwa mtu akisema ameokoka, dalili zake za kimaisha, mwenendo wake na kadhalika, mambo haya yote yalikuwa yanaashiria kabisa kweli huyu ni tofauti na yuko katika mwelekeo thabiti. Ila leo vurugu mechi, wale ambao tunajidai tumeokoka, wasiojidai wana mwelekeo angalao, kisa tumepoteza maana. Ndugu mtazamaji, kila leo ukumbuke kwamba umezaliwa katika ulimwengu unaojibu, na wewe ni ulimwengu, you are the universe. Sisi sote tumezaliwa katika ulimwengu ambao ni wa majibu. Brother Sasali, mwanangu Evans, ni basic katika maisha. Ardhi, ukipanda mbegu, ardhi inakujibu. Nature ya mbegu yako inaitikia au la, lakini ardhi ni jibu. Tatizo sio ardhi, wakati wote ni mbegu. Na ardhi nayo imepewa assignment kwamba hapa green apple haiwezi kuota, sio kwa sababu ardhi ni mbovu, bali hali ya hewa, pumzi, mazao yale hayatapumua vyema katika eneo hili. Sio kwamba ardhi mbovu, bali hali ya hewa. Tukisema hali ya hewa, tunaona particles ndani ya hewa ambazo zina occupy space vile vile, na yote katika time. Hapo tayari tumeshapata time, space and matter. Time, space and matter ni jibu, muda ni jibu, space ni jibu, na mambo ni jibu. Yote Mwenyezi Mungu aliumba majibu. Sasa tuingie katika uthabiti wa mambo. Leo hii brother Sasali and mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, watu wengi tuna confusion kubwa sana tunapoongelea spirituality. Mtu anaishi maisha ya kiroho. Tunadhani mtu akiwa na maisha ya kiroho ananena kwa lugha, anakuwa yani ana mwili. You see, yani vitu tunafikiri ni extraordinary. Leo tutapata siri yake kuelewa maisha ya kiroho yenyewe. Maisha ya kiroho ni maisha ya majibu, maisha mepesi, maisha yaliyojaa nishati, maisha awali, maisha halisia, ndio maisha ya kiroho. Maisha ya kimwili ni maisha asilia. Sasa kuwa majibu, unaweza ukafeli kuwa majibu kwa viwango vikubwa ukiwa katika sehemu asilia kuliko mtu ambaye yuko halisia. Mwenye kuwa katika sehemu asilia ana kasoro, ana mapungufu. Katika asili tuna mapungufu. Sisi Waafrika sio wazungu, wazungu sio Waafrika, weupe sio weusi. Kwa hiyo tuna mapungufu tayari. Hata race zetu zinaonyesha tuna mapungufu katika asili, lakini uhalisi wa mtu hakuna tofauti. Utasoma hapo watu wote tunakutana hapo. Tajiri anapolia analia, maskini anapolia analia.
Analia.
Dalili zinazoashiria kwamba huyo mtu analia sio dalili za kitajiri au mamaskini, wote wanalia.
Hapo tunakutana hapo.
Hapo tunakutana. Wanaosherekea ndani ya misitu, mipori mikubwa na wanaosherekea Washington DC ama New York City, wote wanasherekea.
Wanasherehekea.
Sisi tunaosherekea hapa na wale wanaosherekea huko ndani mbugani, tunasherekea sote.
Unasoma dalili, watu wanabubujika, wanaburudika, wanafurahi, wanacheka, wanacheza.
Mm. Mm. Mm.
Dalili hizo zinasomeka, haijalishi uko wapi.
Mm.
Asili na kasoro na mapungufu, lakini mambo hayo tuliyoyataja hapa ni mambo yanayoshikiliwa na uhalisi wa mtu, uhalisi wa mwanadamu.
Mm. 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 Mwanadamu. Mm. Wa mtu. Mm.
Ndugu mtazamaji, Brother Sasali mwanetu Evans,
Mm.
leo tunakupa key element ya kushikilia ipasavyo ili uishi kiroho haswa.
Mm.
Futa mtazamo kwamba mtu wa kiroho ni yule anayesali sana.
Mm.
Futa.
Mm.
Futa mtazamo kwamba mtu wa kiroho ni yule anayepiga kelele, anaongea kuhusu Mungu, anakemea mapepo. Futa.
Mm.
Mtu wa kiroho ni yule ambaye anatumia kigezo maalum, kigezo cha majibu, kigezo cha uumbaji, kigezo cha umungu wake ipasavyo,
Mm.
ili aweze kuactivate perception, mitazamo katika uchanya wake, awe na uwezo wa kuelewa hisia na tafsiri zake.
Mm. Mm. Mm.
Manake anakuwa tayari anaamka katika perception hadi amefikia hisia zote 18 kama tulivyoongea wiki iliyopita. Tano zinazo surface zikimtawala mtu anaweza akapotoshwa. Ndio maana wakati Samuel wa jina wako alipokwenda kumpaka mafuta David kwa Jesse, alitamani Eliab awe mfalme, kaka zake wale wapande mabouncer.
Mm. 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 Bounce. Mm. Mm.
Mungu akamwambia, mimi siangalie kinachovutia macho.
Mm.
Manake nabii mkuu kama yule alichemka, sio alitaka, alichemka.
Mm. Alitaka kuchemka.
Alikuwa ameshachemka.
Eh, chemka.
Nabii mkuu kachemka kwamba huyu ndo mfalme sasa. Ndugu zangu, hata nabii anaweza akachemka akitumia hisia tano hizo za kwanza.
Sia. Mm.
Nabii akienda tu anavyonusa, unaweza ukakosea harufu.
Sasa, yeah.
Unadhani harufu ya chakula, kumbe kiozo, kama kumbe mzoga.
Eh,
Kunguru alikuja pale amesha kula kula kachumbali, wanakuja kuongezea hapo, unasikia harufu kama kachumbali, kumbe mzoga.
eh, eh, mm,
Unadhani una hekima, kumbe mzoga.
mm, mm,
Mchungaji naye akikosea anategemea kusikia tu kwa nje, unaweza ukasikia unapoteza maana.
kusikia. Mm,
Kwani wanadamu katika ulimwengu tunakoishi hapa, ndugu zangu, watu wanasema yale ambao wamaanishi, wanamaanisha yale ambao wasemi. Wanaomaanisha wanaoyasema ni wachache, na wakiwa hivyo dunia haiwataki. Dunia nadhani wamekuja kuvuruga, na wao pia inabidi tuzingatie, ndugu mtazamaji, ukiwa wewe una huruma tu alafu uelewi unahurumia nini, misingi ya huruma, utaanguka vibaya mno maishani.
yeah. Mm, mm, yeah.
Mwisho wa siku utajuta kwamba mimi sitakaa nisaidie tena mtu, nimewahurumia watu, mimi wanihurumie.
Eh, Yulubi, eh?
Hayo yote kwa sababu unahurumia ndivyo sivyo.
Mm,
Perception ni muhimu kwa sensi hizo tano.
mm,
Ukiwa unatumia macho bila uwezo wa kuelewa maana, utakuwa unaangalia, utashindwa kuona.
mm,
Ukiwa unasikia mguso tu, unasikia mguso alafu uelewe umeguswa na nani, umeguswa na nini, hapo tayari changamoto.
mm. So na nini?
Ndio tunaoita kichaa. Vichaa ni wale ambao wametawaliwa na kinyume cha mguso wa nje, kwani dalili za mtu anayeendeshwa kiroho haswa hazipishani sana na yule tunayemwita kichaa. Ndio maana kichaa nadhani anayemtibu ni kichaa. Vichaa wengi wanaotibiwa wanadhani wanaowatibu madaktari wale psychiatrist ndio vichaa haswa. Confusion ipo hapo. Sisi tunasema kichaa ni yule ambaye amepoteza asilimia zaidi ya 50 sensory. Sensi zenyewe tunazoelekea kwao kwenyewe ni tano.
Tano.
Dunia ina jinsi ambavyo imezoea kuelewa. Dunia ina uelewa ambao nataka watu wote waelewe hivyo. Ukitoka katika uelewa wa dunia ndio unakuwa mtu wa kiroho.
Na ndipo hapo unapoweza kuongoza dunia. Kiongozi yeyote aliyeacha alama ni yule ambaye alitoka katika general format ya kuwaza. Ametoka katika mfumo ambao watu wote wanawaza hapo, yeye anatoka. Unakuta watu wanasema think outside the box. Watu walikuwa wanadhani to think outside the box inabidi uende mbali, sijui uende wapi. Ni kutoka kwenye mstari uliozoeleka. Mtumishi wa Elisha hakuweza kuona majeshi ya Bwana
Gehazi.
yametoka, anaona tu hamna kitu.
Tunapigwa.
Tunapigwa hapo, hapo tayari. Ndugu mtazamaji, una element, uwe maskini, uwe tajiri, uwe kati, una element Mungu amekupa ili uwezeshwe kuwa majibu. Lakini element hiyo tulisisitiza, inabidi uipeleke, uisalimishe kwa Mungu. Nini nyote mliosalimisha imani ambayo ni element nyeti ya umungu wako kwa dini, umeshafelisha maisha yako. Ukisalimisha imani kwa dhehebu, umefelisha maisha yako kuwa majibu. Ukisalimisha imani kwa mtu, kiongozi fulani, anaweza kawa na sifa za kidini, anaweza kawa na sifa za kisiasa, sifa za kichumi. Ukimpelekea imani yako, umejifelisha kimaisha. Utaendelea kuwa tegemezi na utategemewa hata siku moja. Utakuwa manipulated, utalaghaiwa wepesi kama dunia ilivyo, na watu wengi wanaolaghaiwa na mwanadamu, mfumo wake anapenda kudanganywa. Ukimwelekeza njia thabiti, anaona wewe hujaona vyema, kwani tunaishi katika ulimwengu wa anguko, tunasahau tulikotoka. Nasema na nairudia mara kwa mara, mimi sijifunzi kwa Kristo Yesu kwa sababu alifufuka. Lazaro naye alifufuka, ijapokuwa alifufuliwa, lakini Yesu alikuwa na tend kuelewa alikotoka na anakokwenda. Kama mwanafalsafa mimi kumwamini ni pale ambapo alikuwa anaelewa mambo yote tisa. Oh, mwana wa Mungu, Mungu tuweke kando yale yote, mtu yote anaweza kasema tuliumbwa kwa sura ya mfano wake, lakini alikuwa na tend kuelewa alikotoka na anakokwenda. Kati ya sisi sote, iwe manabii iwe watu wa kawaida, sisi sote tuliobaki, siongelee manabii wa sasa, nasisitiza manabii wenyewe kabisa, asilimia kubwa walikuwa hata waelewi. Utaisoma pale Eliya alipokuwa anaondoka, hakujua hata kwamba kitakachojiri kwa Elisha, lakini huyo hapa anajua atakufa vipi, atafufuka baada ya, atajenga tempo hiyo baada ya siku ngapi, alafu atarudi alikotoka. Sisi binadamu tatizo letu kubwa ni hapo. Unazaliwa na mzazi anakupa jina la mnyama, alafu ajui kwa nini amekupa hilo jina, kwa sababu jina la ukoo. Anakupa jina la circumstance, lakini haelewi. Kama vile Joseph na Maria walijua Yesu atakapozaliwa ataitwa nani, amekuja kufanya nini, na alitekeleza hivyo. Ulivyotutazama na unavyotutazama sasa hivi, ndugu mtazamaji, ulizaliwa kwa kusudi maalum. Kama Yesu alivyozaliwa ndivyo ulivyozaliwa pia. Tofauti ni kwamba wazazi hawakuwa elevated katika sensory ndani ya perception ili waelewe huyu mtoto anakuja kufanya nini duniani. Kwa hiyo ulivyozaliwa wazazi hawakusaidia, hawakuelewa, wanakutunza tu kama mtoto. Sehemu ya kwanza, peleka shule. Wazazi hata kizazi cha sasa watoto wanaanza kwenda shule mapema, ndio maana akili inaanza kupotea.
Mpema.
Mtoto akichelewa kuanza shule atakuwa na bahati ya kuwa na akili kuliko yule aliyewahi, kwani atakuwa amesha develop uwezo wake mwenyewe wa kuperceive. Pedagogy department ya psychology ili provision kwamba mtoto aende shule ya msingi akiwa na miaka 7. Kwa miaka 7 mtoto amesha kuwa na kumbukumbu, ana uwezo wa kuata, ana uwezo wa kuassess kiasi. Kwa kuwa tunadhani tumezaliwa hapa ili tuajiriwe. Ndugu, umezaliwa ili uexpire? No. Kwa nini mwanadamu aamini kifo? Kwa sababu tumeumbwa milele. Ndio maana mtu anayekufa ajui amekufa, anayekufa anadhani amelala. Na ukimtazama first instance ya mtu anayeondoka, Mtu akifa amelala, amekufa sasa hivi, mtazame muona kabisa amelala, mwili haujaanza kurot. Ukimwangalia hapo unaona amelala. Anayeondoka katika mwili anaishi amelala, haimuhusu, kwani tumeumbwa milele. Ina maana tumetoka katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa roho ni supernatural, ulimwengu wa roho ni spiritual realm. Katika ulimwengu hizo mbili ndiko tunapo maisha yanapopitia. Tulishaisema, hatutarudi sana, kwamba mtoto anaingiaje tumboni baada ya miezi mitatu. Manake watoto wazazi wanahusika kutengeneza mwili. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa kuamurisha nishati iliyo na utayari kuja kuingia katika mwili, miezi mitatu mtoto anaanza kukik tumboni, anakuwa hai. Nilikuwa nasema namwamini Yesu kwa sababu alijua alikotoka na anakokwenda. Wengi wetu hatujui, kisa hatuishi kama kiroho. Umungu wetu tumeshasalimisha kwa watu, kwa dini, kwa madhehebu, kwa viongozi fulani, kwa siasa, kwa chama na kadhalika. Ndugu, imani ndo umungu wako. Imani ni Mungu wako wakati gani? Kwa sababu imani na control perception. Mwenye imani anaona vyema, anahisi vyema. Mwenye imani ana ladha, anaonja ipasavyo. Hata akiwa anakula tembele anaweza kaonja kuku. Mwenye imani ana mnuso thabiti. Mwenye imani ana usikivu mahiri. Mwenye imani, umungu uko hapo, kwani imani inakuja kuactivate perception. Ndio maana anayeweza kupenda ni mwenye imani pekee, mvumilivu ni mwenye imani pekee. Hatutarudi sana, tulisema uvumilivu ni pale ambapo pana matarajio. Usivumilie ambapo hujaweka mbegu, utafute jina lingine. Navumilia tu, mambo yatabadilika. Hakuna jambo linalobadilika lenyewe, kuna uhusika hapo ndani. Ili mtu aje kuwa majibu, akae vyema katika uokovu, inabidi uanze kutumia imani ipasavyo. Ndugu mtazamaji, hatua ya kwanza ni kukumbuka ulimwengu wako umepewa na Mwenyezi Mungu. Sisi watatu tuliokaa hapa studio, kila mmoja ulimwengu wake. Hata kamera zinazotutazama hapa, producer wetu Joseph anaelewa kwamba mwana hapa ni kichuni, hapa dokta amekuwa mzima, hapa ni kichuni amekuwa kipande, ni kichuni hapa anaenda kwa Sasali, kwa Evans. Manake kamera zilivyosetiwa hapa zote tatu zinatusoma, kila mmoja ni ulimwengu wake. Kama ulivyo hapo, ndugu mtazamaji, katika dunia hii space yako ni ya kwako, maisha yako ni ya kwako. Ndio maana kitu kibaya zaidi maishani ni kuwa replaceable, yani uwezekano wa kuchukuliwa nafasi. Ukiwepo ndugu kama wewe, mwingine anaweza akachukua nafasi yako, hujaanza kuishi ipasavyo. I want to tell you something. Wanandoa wengi wanalalamika, ameninyang'anya, amenichukulia mume, amenichukulia mke wangu. Ndugu mtazamaji, una aibu kusema hivyo kwamba huyu msichana amekuchukulia mke, mume. Mume wangu hana uaminifu. Anaweza akakosa uaminifu, lakini kukubadilisha na mwingine, na maana una tatizo.
Mwisho mwingine.
Inabidi uishi kwamba ufikie viwango, sio kwa sababu ya yale ambayo unayomfanyia mwingine, kwani unayoyafanya kuna mwenye uwezo zaidi yako, anaweza akafanya zaidi yako ulivyo na mtu. Ndio maana watu wanajuta, nimenunulia gari, nimemjengea nyumba, nimemfanyia hiki, lakini kanisaliti, kaenda kwa msichana ambaye hajampa gari wala nini.
Bado tu.
Unampa hela, anakwenda kwa msichana yule anatoa. Unampa mwanamke hela, unamnunulia mwanamke gari, unamjengea mwanamke nyumba, anakwenda kutembea na dereva. Ndugu, yani kuwa replaceable. Kwa mfano, Dr. Elie ni mmoja tu dunia nzima.
Sam Sasali ni moja tu, Evans ni moja tu, wewe ni moja tu, hata ukiwa pacha. Ndio maana kuna Kulwa na Doto.
Uko peke kuna Doto.
Ulimwengu wako ni wa kwako. Tunapojumuika katika jumuiya ni pale ambapo tunakuja kutenda kazi, tusomeke upekee wetu ili tusomeke.
Mm. Mm.
Ndio maana kila mmoja inabidi ujifunze kutunza individuality, personality ya kwako, ili wakisi persona ambao ni chanya, watu wakikuangalia na traits zako, tunaweza tukaashiria tabia kama sawa, lakini mtu atasema majina tofauti, watu na miili tofauti.
Mm. Mm.
Kachukua mume wangu, kachukua mke wangu. Huo ni aibu ndugu yangu, ndugu zangu, eh? Amchukuaje alafu anakuwa na amani kabisa? Inabidi ifikie hatua kitabia uelewe ya kwamba huyo mwanamke bila mimi sidhani kama anaweza akaishi na mwanamume mwingine.
Mimi. Mm.
Huyu mwanaume sidhani bila mimi kama anaweza akaishi na mwanamke mwingine.
Mm. Mm.
Yaani unapima, sio kutamka wewe, unatamka kimoyomoyo, lakini mume wako ana uhakika sasa akienda mtaani aseme kwamba bila mke wangu
Mm. Mm. Ana hakika. Mm.
wote hamfikii yule. Ndugu, kuwa replaceable ni kuishi maisha mabovu. Kama unaweza ukachukulia nafasi yako, ndipo hapo utakuta mtu anafariki kasahaulika moja kwa moja.
Mm.
Wachezaji wa kandanda wanaocheza mpira wanakimbizana na kabumbu huku na kule, wakireplace moja, yule aliyetoka, ule anayeingia nafasi yake akicheza vyema, yule aliyetoka kasahaulika kabisa, chumvi majini.
Mm. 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 Mm.
Lakini yule anayeingizwa baada yake akicheza vibaya, wanamlilia yule aliyetoka.
Eh, mm. Kwa nini alitoka?
Ndio maana kila leo tunamkumbuka Mwalimu Nyerere,
Mm.
hatuwezi kumreplace na mtu mwingine.
Mm.
Na wewe je? Sidhani kuwa na unakumbukwa katika dunia hii inabidi uwe rais, uwe mfalme.
Mm.
Kuna wafalme wengi walishakufa, hakuna anayewakumbuka, hata majina hatujui.
Mm.
Wazungu walikaza mwendo kuwaweka kwenye vitabu, na sisi wa Afrika curriculum ni zile zile historia ambazo zinakuwa haziwezi, hazina maana, tunazirudia.
Mm.
Historia za utumwa na ku create complexion ndani ya maisha. We need to review that. Bahati mbaya uvivu, tutaanzia wapi? Ndugu mtazamaji, imani yako ndio Mungu wako.
Mm.
Inabidi fikie hatua. Kwa mfano, mke wako Sasali, ukiwa una chiti, anajua na evidence zote una chiti, alafu anakuja akakwambia, Sasali, najua una chiti hapa, angalia evidence hii.
Eh, eh.
Badala ya kuendeleza ugomvi, kwa nini unanitesa, mbona umenifanyia hivyo?
Kwa nini unanifatafata?
Mwenye umungu atakwambia, sidhani kama huyu mwanamke atakuweza, na tabasamu kabisa.
Mm. Eh.
Utasoma smug on your face, alafu mwenyewe unatetemeka.
Mm. Mm.
Unajua mwizi hata akikamatwa, ndio mwizi akikamatwa hata akiwa bouncer, nguvu yote imeisha, anaweza kapigwa hata na katoto kadogo.
Na anaweza kupa go ahead. Eh.
Sasa pale unaambiwa niendelea, lakini hamtaenda mbali.
Endelee.
Mke wako ni mimi, mume wako ni mimi, mke wangu, endelea, lakini hauendi mbali.
Eh.
Wachache wanaweza kasema hivi, watu wenye imani tu.
Mm.
Tunatumiaje imani hiyo?
Mm.
Tutaacha kituo hapo kidogo. Imani ili uitumie, imani ina pande mbili.
Mhm.
Kuna pande ya ndani ambayo ni perceptive, na katika perception inakuja inaendesha imagination,
Mm. Mm.
maono, mitazamo.
Mm.
Lakini hatua ambayo inafungua imagination ni confession,
Mm.
kukiri.
Mm.
My goodness.
Mm.
Ndugu zangu, tunaishi katika ulimwengu wa umauti.
Mm.
Tunakula vilivyokufa na tukiviua zaidi. Unamnunua samaki ashakufa, unamkaanga tena. Unanunua nyama ya ng'ombe kashakufa, unamchoma tena.
Kashaku. Mm.
Kisa tunatafuta ladha.
Mm.
Kumbe nyama ya ng'ombe ukionja hata ikiwa bichi, ladha ni hiyo hiyo ladha yake, na kachumvi utapata hapo kabla hujamdumbukiza kwenye maji. You know better. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaonja, mama akiwa anafanya manuva.
Mm.
Tutajifunza haya makuu Panapo majaliwa next week, kwa sababu hapa muda wetu wakati wowote unapiga nani. Sasa hawezi kunikatisha wepesi, inabidi nijifunze kukata mwenyewe, la sivyo sasa itakuwa balaa. Ndugu mtazamaji, imani ni katika kuona mitazamo ndani. Mtazamo sio kwa nje. Mwenye imani haoni kwa nje. As a matter of fact, mtu anayeona kwa nje haoni.
Mm.
Kwa nje tunaangalia, tunatazama, inabidi uone kwa ndani. Ukiangalia dhahabu kwa macho ya nje, uweze ukafaidika na dhahabu, ni mawe tu.
Mm.
Lakini ndio maana tunaongelea wenye tija. Mtu inabidi awe na expertise, akiangalia anajua hapa, hii hapa ni dhahabu.
Mm. Mm.
Unapata hiyo mwanangu?
Mm.
Anaona hapa hii ni dhahabu, sio jiwe la kawaida.
Mm.
Anaona kwa macho ya expertise, ndio perception, uelewa, mtazamo ni kwa ndani. Macho haya yanaangalia, hayaoni. Usiwajaji watu unavyowaangalia au waoni. Kila mwanadamu unaokutana naye ana matatizo chungu nzima, amepitia mambo mengi hujui. Kwa hiyo jifunze kuwahurumia tu, hata akikosea elewa kwamba ana matatizo mengi, hawezi kutolea maelezo. Usimjaji kwa unavyomtazama, jifunze kusoma kwa ndani. Ndio maana Mungu ni Mungu tu, kwani atuangalii kwa macho, anatuelewa kwa roho. Na Mungu hahukumu mtu anayoyafanya, anamhukumu anayoyatenda, kwa maana ya kwa intent, kwa nia iliyo ndani mwake. Tumefika mwisho kwa leo. Laura Brothers sasa anaweza akawa anafunga ukurasa vyema. Panapo majaliwa, wiki ijayo tumeshapata picha kwamba una uwezo wa kujikalisha majibu katika imagination au katika confession. Unaposalimisha imani, umesalimisha uwezo wa maono, uwezo wako wa kuona, umesalimisha uwezo wako wa kukiri. Manake una tena umungu. Chumvi ikipoteza ladha, utakompensate na nini? Utawapenda daima. Na wewe ndugu ambaye unakubali kuwa replaceable, jifunze kwamba hujaanza kuishi maisha. Hakuna mwingine kama wewe. Ukifa dunia na miss moja kwa moja. Hakuna kama wewe. Ukiwa unatazama TV na mwingine umwambie hakuna kama wewe. Wewe ni unique katika dunia hii. It's time now sisi sote tuanze kutumia time yenyewe ipasavyo, space ipasavyo, tutumie mambo ipasavyo, ili tuvune kwa karma ipasavyo. Tuondokapo dunia ione dosari, hapa hayupo, hakuna wa kuweka pale. Kila leo wanasoma hapa alikuwa hapa kitunguu, harage alikuwa hapa, alama kama tunavyoongelea Musa, tunavyomwongelea Bwana Yesu, Mtume Muhammad, tunavyowaongelea wakina Buddha, tunavyowaongelea wale wote walioacha alama. Hapa kwetu tunavyomwongelea Mwalimu Nyerere baba yetu. Unatia alama, mtu anaweza kafanya vyote vingine na kuzidi speed, lakini uasisi ule wa kwako hawezi kuchukua. Watu wengi tunaweza kubatilishwa na kubadilishwa, jipime tu. Ndio maana utakuta mtu anatunza kiti chake cha uongozi, anahofia, hataki mtu asogee, kwa sababu anajua mimi hapa naweza nikabadilishwa na atakaye kuja anaweza kanizidi. Anayeamini kwamba mimi ndimi, mimi sio mie, anakuwa na uhakika akikaa, na tena anakuwa na haraka ya kuondoka, kwa sababu anajua nini mtaogopa, nani atakaa hapo, kama tunavyohofia wazazi wetu, baba mama. Akiondoka, unaona akiondoka nani atachukua nafasi yake. Bwana Mungu akutunze na akubariki. Fanya matendo, ashiria tabia zitakazofanya usiwe replaceable. Usiseme, lakini prove it. We love you. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Tunza amani, undugu na ushirikiano uliothabiti. Bariki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bwana Mungu bariki Afrika nzima, ulimwengu wote. Amani yako idumu.
Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Dokta, labda dakika moja tu hapa. Imagination tunajitahidi kuwa nayo, lakini kuna vita kwenye ukiri na kile ambacho nakiona. Unajua kabisa unampenda mke wako au mume wako, unaambia bana, unataka useme ndoa yetu ni nzuri, lakini mdomo wako unasema akinisaliti, akiniacha, nataka nimwambie ninakupenda. Lakini sasa nikimwambia atajisikia kichwa, atajisikia kama yeye ndo yeye kwenye ndoa. Unatamani kuambia watu mimi nitatoboa, lakini unaweza kuwaza nitalogwa, maana si ndio maana kwenye vitu wanavilinda sana, kwa sababu mashaka ni mengi kuliko ukiri. Anajua akiangalia ile image, perception inavyomuonesha nini na nini iko vizuri, lakini pana vita kubwa sana imagination na ukiri, kwa sababu pia tunaogopa, kwa sababu nikikiri bwana isipokuwaje, ni kwamba mkao wetu haujakaa katika imani au mkao wetu umekaa kwenye nini hapo?
Mkao wetu haujakaa katika imani. Mkao wetu unakaa katika matumaini. Na mkao wetu umekaa katika mashaka na uoga, fear. Kuna mambo matatu yanayozuru: apathy, greed and fear. Hakuna tofauti. Apathy, greed and fear ndio politics za shetani na ndizo politics zinazoongoza dunia kwa asilimia, siasa inayoendesha dunia kwa asilimia kubwa ni fear, apathy and greed.
And fear.
Vitisho vingi na kadhalika. Mkuu anashika bunduki, anashika power, hata ukimchezea anaweza akamaliza maisha yako moja kwa moja. Uwezo ukamaliza sasali, una mtoto. Sio kwamba mambo yote unaokiri inabidi yatimie kwako.
Okay.
Usijichukulie wewe ni moja, una wingi. Hata isiyokuwa sasali huyu, kama una mtoto, ndugu zako wapo, mna gene sawa. Fuatilia mambo mengi Yesu alisema, mimi nitaondoka, nini ndio mtatekeleza, na siwaombei nini tu, hata wale wajao baada yenu.
Ndio wale
Manake sio nini mitume tu. Ndio maana mtu yeyote anayezani yeye ndiye mwisho, ndio anafeli katika sekta hiyo. Nimependa sana hilo swali. Anafeli katika sekta hiyo, anadhani mimi nikifa kwisha. Kuna mwendelezo.
Kuna wingi.
Wewe kama wewe umeondoka. Sulemani, tatoa mfano huo ndugu mtazamaji. Daudi alikuwa ameshaandaa vitu vyote kakusanya, anataka kumjengea Mungu hekalu.
Ndio.
Mungu akaja akamwambia, wewe hapana, utajenga lakini kupitia version ya Sulemani. Kwani Sulemani na Daudi tofauti nini? Ni generation tu, ni Daudi mwenyewe. Ndio maana wakati watoto uzao wa Daudi ulikuwa unakosea. Ndio maana tutaleta program nyingine ndugu, inabidi usome Biblia nzima kwa mwaka, inawezekana. Mimi nimeanza 89 hadi leo. Yaani unasoma Januari unamaliza, Februari hadi unafika Disemba umeshamaliza. Uelewe ka historia. Ilikuwa ukoo wa Daudi uliokuwa unachukua ufalme. Wakikosea tu Daudi huyu Jese, hadi wanaenda kwa Jese. Yaani Jese sijui Jese kweli hatumtaki tena. Manake uzao wa Daudi unaitwa kwa jina la baba yake. Hadi wangeweza kumfikia Boaz aliyekuwa great grandfather. Tumefika mwisho kwa leo. Swali hilo pia tutadevelop na wewe do your best to be.
Thank you. I'll try my best.
Thank you. Yeah, ili ukumbushie tulipoishia.
Yes.
Tatizo tumeishaelewa. Kama una kamusi chunguza hapo. Fear, apathy and greed.
And greed.
Mambo hayo yanakunyima kabisa, yanaleta conflict kati ya confession na imagination. Na next Sunday, Jumapili ijayo panapo majaliwa, tuna majibu katika somo la majibu.
Jibu.
Bwana Mungu awabariki. Asante Brother Sasali.
Yale tunayoyaona katika ulimwengu usiofikika hayatimii kwa sababu ya hayo mambo matatu: apathy, greed and fear. Kinachosababisha haya mambo ni mkao. Tunaendelea kuweka mikao ili ifike pahala nikiondoka, nataka kuhakikishia hivi na nakiri hapa, hakuna Sasali mwingine kama mimi. Hata kama atakaa Jimmy, atakuwa ni Jimmy, lakini sio mimi. Kwa sababu gani? Mkao niliokaa ni mkao wa uhakika. Tuendelee kutazama Chomoza Clouds TV na kuacha na dada wajibu Nabii Olivia huyu hapa, naye ana mkao wake.